Hujambo mfuatiliaji wangu wa simulizi ya Sitasahau Usiku Ule. Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa. Leo tunabisha hodi katika sehemu ya 40. Katika sehemu iliyopita 39 tuliona hukumu zimeanza kunyesha kama mvua. Makwapa na Majuto wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kuhusika na mauaji ya Mzee Nyalile na mke wake. Wakati huo Nasra hatimaye amekutana na kaka yake Mliti baada ya miaka mingi ya kutokuwa pamoja. Sasa baada ya mahakama kumalizika, Nasra anaondoka rasmi na kuanza maisha mapya chini ya ulinzi mkali wa kijeshi akiwa pamoja na kaka yake Mliti. Lakini maisha hayo mapya yanaanza kwa mshangao mkubwa. Karibu sana, mimi ni mtunzi na msimulizi wako Leonard Mubali, nasema twende pamoja. Baada ya kutoka mahakamani siku hiyo jioni, gari la kijeshi lilikuwa likiwasubiri nje. Mliti alimfungulia mlango mdogo wake Nasra kwa utulivu mkubwa. Ndani ya gari hilo kulikuwa na askari wawili waliokuwa wameketi mbele, wote wakiwa na nyuso ngumu zinazoonyesha hisia za ukatili ndani yake na uimara. Safari yao haikuwa ndefu sana, lakini ilikuwa ya kimya kikuu. Nasra akitaka msemeshe kaka yake jambo, lakini pia Mliti naye anatamani aseme jambo. Kila mmoja macho yake akasema, subiri tukifika nyumbani. Nasra alikuwa akitazama dirishani huku akijaribu kuelewa maisha mapya yanaanza kuwa vipi huko anakokwenda kuingia. Walipofika katika geti kubwa la kambi ya jeshi, askari wa ulinzi waliwasalimia na kufungua geti baada ya kuthibitisha utambulisho wa Mliti. Ndani ya kambi hiyo kulikuwa na utulivu mkubwa, msikilizaji wangu. Nyumba zilikuwa zimepangwa vizuri, magari ya kijeshi yaliyopaki kwa mpangilio na askari waliokuwa wakitembea kwa nidhamu kubwa kabisa. Baada ya dakika chache, gari lilisimama mbele ya nyumba moja ya kisasa kidogo. Mliti akasema kwa sauti ya utulivu, "Karibu nyumbani Nasra." Nasra akashuka pole pole huku akiangaza kulia na kushoto. Alipotazama nyumba hiyo, alibaki kidogo amesimama kimya. Haikuwa nyumba ya kifahari sana kupita kiasi, lakini ilikuwa imepangwa vizuri na ina kila kitu hitajika. Walipoingia ndani, Nasra alizidi kukumbwa na mshangao. Sebuleni kulikuwa na kochi kubwa la kisasa, meza ya kioo katikati na ukutani kukining'inia televisheni kubwa sana. Nasra alisimama akaitazama kwa muda. Nasra kwa mshangao akasema, "Kaka, hii televisheni mbona ni kubwa sana namna hiyo?" Mliti akacheka kidogo akasema, "Karibu Nasra." Mliti akasema, ndiyo faida ndogo ya kazi ya jeshi niliyoifanya. Ukikaa hapa ukiangalia mpira, mdogo wangu, unadhani mchezaji unamuona kabisa mwili wote kutoka kwenye skrini. Wakataniana, wakacheka, kisha wakanyamaza. Kwa muda mfupi Nasra alihisi kama maisha yalikuwa yanajaribu kwenda mbele zaidi ya vile alivyofikiria, kwani vitu anavyoviona akafurahi mwenyewe baada ya kuingia jikoni na maeneo mengine. Mliti alisema, leo tunapika pamoja mdogo wangu Nasra. Tangu lini nimepata nafasi ya kupika pamoja? Wakati ule najua nikikulea ukiwa mdogo, ilikuwa kila nakoenda niko na wewe. Miaka kadhaa tuliyopishana, moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Ndani ya jiko kulikuwa na usafi wa hali ya juu, vyombo vimepangwa vizuri, friji kubwa lilikuwa pembeni na kila kitu kilionekana kiko katika mpangilio. Nasra akafungua friji akakagua hiki na kile, lakini mwishoni akasema, "Ehe kaka, ukilinganisha maisha haya na ya kule Igalangala, si mwenyewe unashangaa?" Wakacheka kidogo, akasema, ndiyo hivyo, tunamshukuru Mungu japokuwa wazazi wetu hatutawapata tena, lakini maisha ndiyo hayo yanakuja taratibu. Mliti alisema, hapa ninaishi kama mtu aliyefundishwa kupanga maisha yake. Mpangilio unaouona nilikokuwa huko ndivyo tulikuwa tukifundishwa jeshini. Nasra alikuwa akikata mboga huku Mliti akikaanga nyama. Kadri muda ulivyokwenda, mazungumzo yao yakaanza kufunguka.
Walizungumza kuhusu utoto wao, walizungumza kuhusu nyumba yao ya zamani, walizungumza pia kuhusu baba yao na mama yao. Na pia hapo walisita kidogo, vicheko vikakata, kila mmoja kwa muda wake, machozi yakaanza kutiririka. Nasra, unakumbuka mama alivyokuwa akituamsha asubuhi kwa nguvu? Mliti akatabasamu kwa huzuni, akasema ni kweli nakumbuka. Alafu akasema mtachelewa shule wavivu ninyi. Hayo nimekwenda kuyaona jeshini tulivyokuwa tukiamshwa mapema kabisa, alisisitiza Mliti. Televisheni ilikuwa imewashwa, kulikuwa na mechi ya mpira inaendelea. Nasra kaketi na kuanza kula, lakini baada ya dakika chache Mliti akachukua remote na kuzima kabisa televisheni. Aliona huu ni muda wa kusimuliana mambo ya siku nyingi na mdogo wake. Nasra akauliza, kwa nini umezima? Mliti akavuta pumzi akasema, kwa sababu kuna mambo muhimu zaidi ya kuangalia hata huo mpira. Napenda tuweze kuwa na utulivu kabisa, tuweze kusimuliana. Ni miaka mingi mdogo wangu, sikujua ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, panda shuka zako, maumivu uliyoyapata. Nasra na yeye akaanza kusimulia maisha yake ya huko Malaysia, jinsi alivyokuwa akifanya kazi huku anasoma. Nasra aliendelea kusema, kaka, kuna kitu sijawahi kukuambia. Mliti akamtazama, kitu gani hicho? Nasra akavuta pumzi akasema, nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wanawasaka watuhumiwa wa kesi ya mauaji ya baba na mama yetu. Mliti akakunja uso, wewe wasake watuhumiwa? Mliti akamuuliza, una maana gani hapo Nasra? Nasra akaendelea, nikiwa Malaysia nilikuwa nikifanya kazi na watu waliokuwa wanachunguza mtandao wa wahusika wa uvurugaji wa kesi ya baba yetu na mama yetu. Mliti akabaki kinywa wazi, macho yake yakawa makali kidogo, yamejawa na mshangao. Mliti akaendelea kusema, Nasra, unajua ulikuwa unacheza na moto na kupoteza maisha. Nasra akasema, nilijua na nilitahadharishwa juu ya hilo. Mliti akasema, hiyo kazi ilikuwa juu sana kuliko uwezo wako na maarifa yako. Mungu tu ndiye aliyekusaidia. Basi akamwangalia kwa muda mdogo wake huyo akasema, lakini hata hivyo Nasra, wewe ni jasiri sana. Nasra alisema kila mtu alipaswa kufanya hivyo kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Mliti akatikisa kichwa kwa wasiwasi kukubali. Kama mwanajeshi aliyepitia mafunzo magumu, alijua hatari hiyo ilikuwa huenda bado inaendelea, maana waliochunguzwa huenda nao waliendelea kumsaka Nasra. Mliti kwa sauti ya chini akasema, ungeuawa Nasra. Kimya kikaingia tena. Nasra akasema pole pole, lakini nilikuwa tayari kufa nikijua na usaka ukweli. Mliti akamwangalia mdogo wake kwa muda mrefu sana. Ndani ya macho yake Mliti kulikuwa na mchanganyiko wa hofu, fahari na upendo. Hatimaye akasema, wewe ni jasiri kuliko nilivyodhani. Nasra akatabasamu kidogo, lakini wakati huo huo ndani kabisa ya kambi ya ile ya jeshi bado kulikuwa na hatari, kwa sababu watu waliokuwa nyuma ya mauaji ya wazazi wao bado hawakuwa wamekamatwa wote, na baadhi yao kumbe walikuwa wanaendelea kuwasaka Nasra na Mliti. Msikilizaji wangu, usiku huo ndani ya nyumba ya Mliti kulikuwa na ukimya mzito, lakini mchanganyiko na furaha, maana walikuwa wakisimuliana mambo ya matumaini na yale ambayo ni magumu. Lakini nje ya kambi hiyo liko jambo linaendelea. Watoto hawa wawili ni vijana sasa, wamekuwa. Mliti amekuwa zaidi, Nasra ni binti tu bado. Wanatafutwa huko waweze kuangamizwa, maana hukumu zinavyoendelea kutolewa bado wengi wanaohusika wanasubiriwa waweze kukutana na mkono wa sheria. Usikose katika sehemu ya 41 ya simulizi yetu ya Sitasahau Usiku Ule. Mimi ni mtunzi na msimulizi wako Leonard Mubali, nasema asante kwa leo na kwa heri.